Ukiota ndoto unapakwa mafuta au unamiminiwa mafuta kichwani mwako. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Tumesema ndoto ni bayana, na pia asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaziota huwa zinakuwa zimebeba maana, zinakuwa zimebeba ujumbe, zinaashiria jambo fulani. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ukiota ndoto inayoashiria mafuta, ukaona ndotoni, ukajiona ndotoni unamiminiwa mafuta kichwani au unapakwa mafuta yako kichwani. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Ukiota ndoto inayohusiana mafuta ya upako, ukamwona mtu anakumiminia mafuta kichwani au anakupaka mafuta, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Nitakwenda kuonyesha tafsiri ya ndoto hii, lakini pia na namna ya kufanya unapoota ndoto hii. Unajua, kujua tafsiri ya ndoto sio tatizo, lakini nitakuelekeza namna ya kuishughulikia au kufanya ndoto hii ikatokea. Sasa nifuatie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kabla sijaendelea na tafsiri ya ndoto hii, ukijiona unapakwa mafuta, kabla sijaendelea ndoto inayohusiana na mafuta, ukaona mafuta, ukaona unapakwa mafuta, kabla sijaendelea na ndoto hii, tafsiri ya ndoto hii na namna ya kufanya unapoota ndoto hii, ningependa kukumbusha kama wewe bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie ukiota ndoto unapakwa mafuta ya upako, au ukamwona mtu ambaye unamfahamu anapakwa mafuta au anamiminiwa mafuta kichwani mwake. Je, ndoto hii huwa inaashiria jambo gani? Ndoto inayohusiana na mafuta ya upako, kupokea au kupakwa mafuta kunaonyesha nguvu na upako wa Roho Mtakatifu juu yako. Ndoto hiyo ukiota unamiminiwa mafuta au unapakwa mafuta, ndoto hiyo inaashiria au inaonyesha nguvu na upako wa Roho Mtakatifu juu yako. Inaonyesha nguvu na upako wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako. Lakini pia ndoto hiyo inaashiria kuitwa katika wito wa utumishi kwa muda wote, kumtumikia Mungu. Ndoto hii inaweza ikaashiria pia, inaashiria pia umeitwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kuifanya kazi yake, kutumika maisha yako yote kutumika. Kwa hiyo ukiota unamiminiwa mafuta au unapakwa mafuta, ndoto hiyo inaashiria pia kuitwa na Mungu, kuitwa kwa ajili ya utumishi wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu, kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ukijiona ndotoni unamiminiwa mafuta kichwani, unapakwa mafuta, mwingine anaota kabisa pembe, unamiminiwa mafuta na pembe kwenye kichwa chako. Ndoto hiyo inaashiria kuitwa katika utumishi wa Mungu, kumtumikia Mungu. Unaweza ukaitwa kuwa mtumishi wa Mungu, ukaitwa kwenye nafasi yote Mungu atakayeona kwake anaweza kukuita. Kwa hiyo ukiota ndoto inayoashiria mafuta, kupakwa mafuta au kumiminiwa mafuta kichwani mwako, ndoto hii huwa inaashiria pia kuitwa kwa ajili ya kutumika mbele za Mungu, kumtumikia Mungu. Maanake wewe ni utaitwa, wewe utakuwa mtumishi wa Mungu. Mungu akuita kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Ndio maana ukisoma kwenye habari za Daudi, Mungu alimtuma Samueli akamwambia, nenda kwenye familia ya Yese. Kuna kijana nimemchagua, ukampake mafuta. Wakapita pale, lakini baadaye Daudi akatafutwa mpaka akapatikana. Mungu akasema huyu ndo nimemchagua, akamiminia mafuta. Maanake nguvu yake akaiachilia kwa Daudi, uweza wake akauachilia kwa Daudi, akamwita Daudi kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo na wewe ukijiona unamiminiwa mafuta kwenye kichwa chako au unapakwa mafuta, ndoto hiyo inaashiria nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, au ndoto hii inaweza kaashiria kuitwa kwa ajili ya utumishi wa Mungu, kuitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kuitwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, kuitwa kwa ajili ya kufanya maelekezo ambayo Mungu atakupatia. Sasa baada ya kuota ndoto hii, jambo gani ambalo unatakiwa ulifanye? Baada ya umeota sasa ndoto hii, Je, unatakiwa ufanye kitu gani baada ya kuota ndoto hii? Omba uongozi wa Mungu. Omba udhihirisho wa nguvu zake katika maisha yako. Mwambie Mungu, naomba udhihirisho. Mwambie Mungu, dhihirisha nguvu zako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii umemiminiwa mafuta au umepakwa mafuta, omba udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu ajidhihirishe nguvu zake, adhihirishe kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Omba udhihirisho wa nguvu zake katika maisha yako. Lakini pia unaweza kusoma kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8. Kitabu cha Matendo 1 na mstari wa 8 imeandikwa, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Umeona? Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, dhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Dhihirisha nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, kwenye familia. Dhihirisha nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo omba udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Omba udhihirisho wa nguvu za Mungu. Mungu ajidhihirishe, adhihirishe nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kutosha wa kuomba udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha nguvu zako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia unaweza ukasoma kwenye kitabu cha Marko 16 na mstari wa 15 hadi wa 18. Kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 18 imeandikwa, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kutosha wa kuomba. Mwambie Mungu, naomba dhihirisha nguvu zako, niifanye kazi yako, niongoze Roho wa Bwana, niongoze. Kwa hiyo hakikisha unapata muda wa kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu akuongoze, adhihirishe nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, naomba nisaidie, niongoze maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Nataka kutembea kwenye maongozi yako. Nataka kufanya kile kitu ambacho Mungu unataka nikifanye katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya Mungu kukuita, mwombe Mungu akupe maelezo. So umeona tu umepakwa mafuta tayari umeshakamata. Mwombe Mungu akupe maongozi. Mwambie Roho Mtakatifu, niongoze, nianzie wapi, nifanyeje, nitembeeje, nipite wapi? Sio kila sehemu ya kupita. Mwambie Roho Mtakatifu, nionyeshe sehemu ya kupita, nionyeshe nitakiwa nifanye jambo gani. Ukifanya hivyo, hakika Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mwambie Mungu, umeniita kweli, umeniita mimi, lakini umeniita kwenye eneo gani? Kweli umeniita mimi kwenye utumishi, lakini kwenye eneo gani? Mwambie Mungu aspecify, akuonyeshe, Roho Mtakatifu akuonyeshe umeitwa kwenye eneo gani. Je, umeitwa kwenye ualimu? Umeitwa kwenye uchungaji? Umeitwa kwenye unabii? Umeitwa kwenye utume? Umeitwa kwenye eneo gani? Au je, Mungu amekuita kwenye uimbaji, eneo la uimbaji? Au Mungu amekuita kwenye eneo gani? Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kujua umeitwa kwenye eneo gani. Baada ya kuota ndoto hii, umepakwa mafuta, mwambie Roho Mtakatifu, niambie, je, eneo gani umenipaka mafuta, kwenye eneo gani? Kuna ukiomba Roho Mtakatifu atajifunua kwa ajili yako na atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kuna kitu umejifunza. Lakini pia ili uendelee kujifunza mambo mengi sana, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Mungu akubariki sana, tukutane kipindi kijacho.